Karibu sana mtazamaji katika mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Jina langu ni Betty Omara na hapa nina magazeti Mwananchi, gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, lakini pia magazeti ya kimichezo, Dimba pamoja na gazeti la Championi. Nikianza na gazeti la Mwananchi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Membe kuwekwa kikaangoni kesho. Afrika yaomboleza kifo cha Moi. Afrika imekumbwa na simanzi baada ya rais wa pili wa Kenya Daniel Arap Moi ambaye alipigania kufufuliwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kushiriki kupinga ubaguzi, kuanzisha amani Sudani Kusini na baada ya vita ya miaka 30 na kukubali kurejesha mfumo wa vyama vingi, kufariki dunia jana asubuhi katika hospitali huko jijini Nairobi. Wadau wasema matokeo ya urais Malawi kufutwa ni funzo. Mvua ya kata mawasiliano, madaraja yasombwa na maji Dar es Salaam. Msekwa aeleza hatua kwa hatua CCM ilivyozaliwa. Wabunge wavutana hoja ya utawala bora. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi kumeandikwa Nonga Saliboko tishio kwa Yanga, serikali yavuna bilioni 1.7 za wachezaji wageni, Coastal Union yaivimbia JKT Tanzania. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Mwananchi, ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kuu ni kumekucha CCM, Membe, Kinana, Makamba waitwa rasmi kuhojiwa. Jabali la siasa Kenya la ng'oka ni Daniel Arap Moi, Mkapa amkumbuka alivyofufua EAC, Magufuli, Msekwa watoa pole kwa serikali ya Kenya. Mwaka 1991 aliidhinisha mfumo wa vyama vingi na aliunda kamati ya chama cha KANU kupata maoni ya wanachama kwa sababu kilikuwa ni kipindi cha harakati za kudai mfumo wa vyama vingi dunia nzima. Mwamposa aachiwa kwa dhamana na Watanzania 85 wasubiri kunyongwa China. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mtanzania kumeandikwa ligi kuu bara, Molinga Nonga vitani, Kichuya fresh kuinogesha Simba, mpenzi wa Nicki Minaj apata mtoto. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Mtanzania, ukurasa wa mwisho. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ni Membe uso kwa uso na Mangula, akiri kupokea barua ya wito kuhojiwa kamati ya maadili CCM, asema yuko tayari, Polepole atoa neno. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mwamposa aachiwa kwa dhamana polisi, Zitto adai upotoshaji barua Benki ya Dunia, simulizi aliyejifanya mgeni wa gesti alivyotapeli simu pamoja na mchele. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, Kagere Shishimbi waipa serikali bilioni 1.7, Aussems, Zahera na mapro wengine wa mwaka 2017 2018 pia wahusika. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Kichuya safi Simba Mikosin bado, habari ni katika ukurasa wa mwisho. Fernandinho aionya City bao 4, kumradhi, Fernandinho aionya City 4 bora EPL. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Nipashe, ukurasa wa mwisho. Tanzania Daima, sauti ya watu, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Mwamposa apasua nchi, viongozi wagawanyika, polisi wamwachia kwa dhamana. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Membe abeba makombora kwa CCM na kauli za kutaka kuwaua wapinzani zaitesa CCM.
Wasutana wenyewe kwa wenyewe, wahofia vibano vya kimataifa. Moi afariki dunia, Wakenya waomboleza, mbunge atoa msaada wa waathirika wa mafuriko Lindi, mahakama yatoa hati ya kukamatwa Zuma, Babu Dumi achukua fomu ACT Wazalendo. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Tanzania Daima kumeandikwa Mbelgiji Yanga kuendeleza mambo leo, hilo ni swali. Mzee Samatta amtaka mwanaye akaze zaidi, Kagere apotezea kiatu cha dhahabu. Ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Tanzania Daima, ukurasa wa pili. Magazeti ya kimichezo na kamata gazeti la Dimba ni vichapo tu, waichapa Polisi bao 2-1. Taifa, John Bocco atupia, Ajib apiga bao usiku. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Yanga yampa jeuri Eymael, awaita mashabiki kushuhudia kichapo cha Lipuli. Mtaalamu Yanga wafikia patamu. Yondani mbona fresh tu Yanga, Nchimbi abadilisha gia ufungaji bora. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Du, Man United yapigwa madongo. Habari pia ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Dimba kumeandikwa hawavutii, Man United yapigwa madongo kisa usajili wa Ighalo. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Salah aondoke Liva, Mbappe akitua Anfield. Habari ni katika ukurasa wa mwisho pia. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo wa gazeti la Dimba, huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Championi, habari kuu ni mastaa hawa Yanga wanatisha kinoma, Kichuya mambo safi, ajibu aibeba Simba usiku, yafikisha pointi 50 ligi kuu bara. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Lakini pia baada ya kukutana humu Dafunguka alichoongea na kocha Yanga, Samatta atoa shukrani kwa Waafrika wa Villa, kocha Stars amvulia kofia Fraga wa Simba. Mbelgiji Simba ayafuta mabao ya Kagere. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Di Maria asema Mbappe anatakiwa kujifunza. United wapewa onyo kuhusu Ighalo na Leno awavaa mastraika Arsenal. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Championi, ukurasa wa mwisho. Mtazamaji, na kufikia hapa ndio mwisho wa mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Nilikuwa na magazeti Mwananchi, Mtanzania, Fikra Yakinifu, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, lakini pia magazeti ya kimichezo Dimba pamoja na gazeti la Championi. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea hapa atakuwepo Jamal Hashim kwa ajili ya mada ya siku ya leo. Asante na endelea kuwa nasi.